Njombe 2020.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Njombe 2020.
Mtazamaji, hujambo na karibu katika matangazo haya ambayo yanakufikia kutoka hapa mkoani Njombe kupitia channel yako ya Star TV na Star Religion. Karibu sana kwa moyo mkunjufu kabisa, naomba nikaribishe kama ilivyo kawaida ya somo lililopita. Leo pia niko na mwenzangu Anze Chikwanda. Karibu sana.
Asante.
Bila shaka ni buheri wa afya.
Hata wewe pia.
Naam. Basi mtazamaji, tunaomba kwa moyo mkunjufu kabisa tukaribishe hapa uanze kushiriki na sisi kuanzia hivi sasa mpaka pale ambapo tutafikia tamati ya matangazo haya. Lakini kabla ya yote, naomba nimkaribishe mwenzangu Anze ili aanze kusomea ujumbe mfupi wa maandishi ambao wewe umepata kushiriki na sisi.
Ujumbe wa kwanza ni Joseph Lembile wa Dabaro mkoani Dodoma. Anasema kwamba tunabarikiwa na mahubiri mazuri tangu jana. Na pia mwingine anasema kwamba do I say inabidi tusome Biblia ili tumjue Mungu ipasavyo. Vijana tusitangetange katika dini. Naitwa Ayubu kutoka Njombe.
Naam, ni kwa upande wa ujumbe mfupi wa maandishi ambao wewe mtazamaji umepata kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu ya 0628555097. Asante sana kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi. Nikusihi pia uendelee kushiriki na sisi kupitia mitandao ya kijamii ya Star TV, Facebook, Instagram na vile vile YouTube. Unaweza ukaacha ujumbe wako hapo na sisi tutaupitia kwa moyo mkunjufu kabisa. Kwa muda huu, karibu sana tuweze kuanza matangazo yetu rasmi huku tukimkaribisha mama yetu Lucy Chikwanda tayari kwa ajili ya kuweza kufungua matangazo haya.
Na pia kabla tujaendelea, somo la jana alikuwa nasemaje?
Naam. Somo la jana ilikuwa ni Kanisa la Mungu sehemu ya kwanza.
Na leo ni sehemu ya pili.
Na leo basi mtazamaji usikose kufuatilia somo hili mpaka pale utakapofikia tamati. Karibu sana mama yetu Lucy Chikwanda kwa ajili ya kuweza kutufungulia matangazo haya.
Basi tuombe. Muumbaji na Mungu wetu uketie mahali patakatifu, mahali pa juu mbinguni, wana na binti zako tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba utusamehe pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako. Nisamehe mimi, wasamehe wote wasikilizaji, samehe nchi yetu ya Tanzania, samehe na watu wote ulimwenguni tunapoenda tofauti na jinsi Mungu anavyopenda. Neno lako Bwana linahubiriwa, tunaomba katufungue masikio yetu ili tuweze kuona na kusikia na hatimaye tukaweze kufuata maandiko yako matakatifu, ili hatimaye tukaweze kuokolewa na siku ile Yesu atakapokuja tuweze kuokolewa na tuweze kuurithi ule uzima wa milele. Mbariki mtumishi wako anapoenda kusimama sasa kwa ajili ya neno lako, mtie nguvu. Roho Mtakatifu anayejua kunena na wanadamu akaweze kunena nasi Bwana, ili hatimaye tunapolisikia neno lako tukaweze kubadilika na kukufuata. Mwangalie mama yule, mwangalie kijana yule, mwangalie baba yule, okoa watu hawa Mungu. Watoe katika mashimo ya shetani. Ondoa chuki, ondoa hasira, ondoa viburi, ondoa masengenyo, majivuno, tamaa mbaya. Mungu kavikomeshe kwa jina la Yesu. Hata walio washerati, hata walevi, Mungu kawaokoe kwa damu yako. Hivyo Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako wa Tanzania na hata ulimwengu mzima, popote wanaposikiliza Bwana, ukatuokoe Baba, ukawaokoe watu wako, ukawasogeze na ukawafunike kwa damu yako. Tunajikabidhi mikononi mwako saa hii ya pekee tunapoenda kujisikiliza neno lako, tunaomba Bwana mkono wako ukae pamoja nasi. Mbariki mtumishi wako, mtie nguvu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Nilizama shimoni mwa dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Yesu alinyosha mkono wake, aliita niende kwake. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Karibuni sana kwenye mkutano wetu huu. Mungu awabariki mahali pote mnapotupata kupitia vyombo vyetu vya habari, Star TV, Star Religion na mitandao kadha wa kadha ambayo mahubiri yetu yanawafikieni. Mungu awabariki sana. Karibuni sana siku ya leo, karibuni sana. Nina furaha kubwa sana kwa sababu tunapata ujumbe mwingi sana toka katika pande nne za Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda. Bwana asifiwe. Haleluya. Na walikeni tena siku ya leo. Na walikeni wapendwa wangu mahali pote mlipo. Tulikuwa na somo zuri linahusu kanisa la Mungu ulimwenguni. Wapendwa, somo hili ni muhimu kwa ajili ya hatima ya maisha yako. Somo hili ni la pekee sana sana. Tulikuwa na sehemu ya kwanza na leo tunaendelea na sehemu ya pili. Ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe wa pekee ambao umelikabidhi kanisa la Mungu habari njema kwa wokovu wa wanadamu katika ulimwengu mzima. Kanisa la Mungu ni jamii ya watu waliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Kanisa la Mungu ndilo limebeba ujumbe kumwakilisha Mungu duniani. Ndilo linaloelekeza hekima ya Mungu kwa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Maana yake ukitaka kumjua Mungu muumba wa mbingu na nchi, ukitaka kumjua Yesu Mwokozi wetu, basi kanisa limebeba sura ya Mungu wetu. Kanisa limebeba sura ya Yesu wetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama tulivyoendelea kujifunza kwamba kanisa la Mungu limefananishwa na mto, mto unaotoka katika kiti cha enzi cha Mungu Baba mbinguni, mto unaotiririka kuendea ulimwengu mzima, kama vile mbaraka wa maji, mbaraka wa mto unavyoweza kuneemesha majani, miti na viumbe mbalimbali vinaweza kuishi, vinaweza kustawi kutokana na maji yanayopenya katika udongo, na mizizi inachukua maji yale na virutubisho kadha wa kadha. Hatimaye miti inakuwa, inastawi, inazaa matunda ya kila aina. Wanyama wanakunywa, wanakula, wanaishi kutokana na ule mto unaostawisha. Kumbe kanisa la Mungu linafananishwa na mto uliotoka katika kiti cha enzi cha Mungu kuulisha ulimwengu mzima habari njema za wokovu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kupitia kanisa watu wataokolewa. Kupitia kanisa watu wataurithi uzima wa milele. Kupitia kanisa watu watafanya mabadiliko makubwa ya tabia na maisha. Kumbe neema kubwa itaikumba dunia kwa sababu ya kanisa. Kanisa, wapendwa watazamaji wangu, ni chombo pekee ambacho Mungu anajivunia katika ulimwengu na mbinguni. Haleluya. Maana yake ningeliweza kusema kwamba kanisa la Mungu ni mboni ya jicho lake mwenyewe kwa ulimwengu mzima.
Mungu muumba wa mbingu na nchi amelisimika kanisa ili kupitia kanisa ulimwengu wote upate kumjua Mungu muumba wa mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Maana yake kanisa la Mungu limebeba hekima, limebeba maarifa, limebeba hazina, limebeba ujuzi wote ambao Mungu ameushenea katika kanisa lake. Hili ni chombo cha pekee sana, ni chombo ambacho Mungu amekiweka kwa ajili ya ulimwengu. Kwa sababu gani? Mungu anampenda mwanadamu. Haleluya! Mungu anampenda mwanadamu ni kwa sababu anataka kumwokoa. Una habari? Kupitia kanisa ndipo tunaweza kueleza tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu inaweza kuelekezwa, inaweza kuelezwa vizuri kupitia kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Shetani amemchafua Mungu wetu katika ulimwengu huu. Amemchafua kwa kiasi kibaya sana. Ametibua, amechafua, ameharibu. Watu wameshindwa kumwelewa Mungu. Watu wameshindwa kumwelewa Mungu. Lakini kupitia kanisa ambalo linabeba bendera kwa ulimwengu mzima, kumweleza Mungu aliyeumba vitu vyote kwa usahihi na kwa umakini, ili watu waweze kuelekeza mioyo yao kwa Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Kumbe ni chombo cha pekee sana ambacho Mungu amekiweka kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Ni chombo chenye thamani ambacho Mungu anajivunia. Ndio maana Biblia inafananisha kanisa la Mungu kama mke, kama mwanamke. Bwana asifiwe sana. Maana yake Yesu ni bwana harusi na kanisa ni bibi harusi. Haleluya. Sasa jinsi unavyoona wengi hapa tumeoa na tumeolewa, na jinsi gani tunavyoweza kuona siku ile ambapo ilikuwa ni siku ya pekee tunafunga harusi, tunafunga harusi. Kijana amempata mwanamwali na mwanamwali amempata kijana. Sasa wanangojea siku hiyo ambapo wanatumaini kwamba wanafungamanishwa. Ni furaha iliyoje! Mwanamwali anabubujikiwa furaha na pia kijana anabubujikiwa furaha. Kuna vitu vingi, maandalizi mengi, kila kitu ni kwa sababu kuna muunganiko wa pekee kati ya mke na mume ambayo inaleta furaha ya pekee sana. Lakini nataka nikwambie, Yesu kama Bwana wetu na kanisa kama bibi wake, maana yake Mungu analipenda sana kanisa lake na kanisa lake linampenda sana Mungu wake kwa sababu ni Bwana wake, na hivyo linamweleza vizuri katika ulimwengu mzima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kanisa linafananishwa kwa namna hiyo kama mke safi, mke safi asiye na waa, mke mwema, mke mzuri ambaye anafaa kuolewa. Bwana asifiwe sana. Anafaa kuolewa. Sasa hivyo ndio kanisa la Mungu lilivyo. Na kwa sababu hiyo Mungu anajivunia sana juu ya kanisa lake. Sasa kanisa la Mungu, nitaka niwaambie, haliangaliwi kamwe. Kanisa la Mungu haliangaliwi kutokana na mavazi. Kanisa la Mungu haliangaliwi kutokana na majengo. Kanisa la Mungu haliangaliwi kamwe kutokana na mbwembwe kadha wa kadha zinazoratibishwa katika jumuiya hiyo. Kanisa la Mungu utalitambuaje? Kanisa la Mungu utalitambuaje? Kanisa la Mungu ambalo Mungu anajivunia kwa ulimwengu mzima huu, kwa sababu limepewa dhamana ya kupelekea ulimwengu neno lake. Unajua, Kanisa la Mungu limekabidhiwa Biblia. Haleluya! Kanisa la Mungu limekabidhiwa Biblia. Na nikwambie, kanisa la Mungu halijakabidhiwa mapokeo ya wanadamu. Limekabidhiwa Biblia, neno hai, neno la uzima kwa ajili ya ulimwengu mzima. Haleluya! Haleluya! Hilo ndio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu halijakabidhiwa mapokeo. Mapokeo ya wanadamu halijakabidhiwa. Na nataka nikwambie, kanisa la Mungu halijakabidhiwa falsafa za watu. Halijakabidhiwa falsafa za watu, wala mantiki za watu, wala ujuzi wa watu. Kamwe. Kanisa la Mungu limekabidhiwa Biblia, neno hai, neno la uzima, neno libadilishao. Wakati mwingine Biblia inazungumzwa kama neno la Mungu, neno la Mungu ambalo ni kama nyundo, moto kwa ajili ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie kwamba kanisa la Mungu limekabidhiwa maandiko matakatifu, Biblia, kitabu cha pekee ambacho Mungu alikihusika yeye mwenyewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akalikabidhi kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ndivyo lilivyo. Sasa utalitambuaje kanisa la Mungu? Utalitambuaje kanisa la Mungu? Tulikuwa na mambo kadha wa kadha jana ambayo tulikuwa tukijifunza. Tunaweza kulitambuaje kanisa la Mungu? Kanisa la Mungu utaweza kulitambua kwa namna fulani peke yake tu. Unajua, Bwana wetu Yesu Kristo katika kitabu kile cha Yohana 14 pale mstari wa 15 anasema hivi. Unajua, hata wewe unapofunga ndoa, mnapofunga ndoa mume na mke, kuna viapo vinatolewa pale. Hatuoani bora twende, huyu nimchukue. Mnakaa mnafanyana viapo. Viapo hizo ndio sheria, kwamba mimi naacha maisha yangu haya ya baba na mama, na wewe unaacha maisha yako hayo ya baba na mama, tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Mimi nitakuwa mwaminifu kwako na wewe utakuwa mwaminifu kwangu. Hiyo ndio kanuni za ndoa. Sasa Yesu Bwana wetu anasema hivi katika kitabu cha Yohana 14 pale mstari wa 15, anasema ukinipenda, ukinipenda. Naomba mahali popote unaposema, ulipokaa na unaponitazama, ungana pamoja na mimi useme maneno haya, ukinipenda. Bwana asifiwe sana. Ukinipenda utazishika amri zangu. Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Haya maneno ni maneno ambayo Yesu anayatoa toka moyoni, kwamba wewe mtu ambaye unaingia katika kanisa la Mungu, ukiamua kumpenda yeye, moja, uzishike amri za Mungu. Sasa jumuiya yote ya wale wote wanaompenda Yesu wamekubali kuzitii amri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Bwana wake Yesu Kristo ana sharti moja, anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Hayo ni maneno ambayo Yesu anasema mwenyewe. Sasa kanisa la Mungu, kanisa la Mungu ambalo lina watu ambao wamejumuika ndani yake, wote wamekubaliana kumpenda Bwana wao Yesu Kristo na kuzishika amri zake, kwa sababu hilo ndiyo sharti la huyu mume, hili ndio sharti la huyu bwana, hili ndio sharti la huyu bwana harusi, haleluya, ambaye ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo kama tulivyosoma ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi, ndiye yule aliyetoa sheria, amri zile 10 alizoziandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Sasa kanisa la Mungu, wapendwa watazamaji wangu, nataka nikwambie ni kwamba linampenda Yesu, linampenda Mungu kwa sababu limekubali kwa hiari, kwa hiari. Na huyu Bwana wetu Yesu Kristo halazimishi kwamba mimi ukinipenda sharti uzishike amri zangu. Hapana. Ni watu wale kwa hiari zao, kwa mioyo yao wenyewe wamempenda Yesu na wamekubali kuzitii amri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumbe kanisa la Mungu, moja ya sifa ambayo unaweza kulitambua, limekubali kutii amri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Limekubali kutii amri za Mungu. Haleluya. Hiyo ni moja ya sifa ya kanisa la Mungu. Hatuangalii sifa kwa jengo. Hatuangalii sifa kwa umbo la nje. Tunaangalia upendo wa ndani wa hiari wa yule mwanamke kumpenda Bwana wake. Bwana asifiwe sana, ambaye ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alafu tena tulizungumza kitu kimoja cha pekee katika kitabu cha Efeso 2 pale mstari wa Efeso 2 pale Efeso 2 pale mstari wa 20 na 22 anasema hivi: mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mumejengwa pamoja na kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu limejengwa juu ya mitume na manabii, na Yesu Kristo yeye ndiye jiwe kuu la pembeni. Sasa maana yake nini? Ni kwamba kanisa la Mungu, pendwa mtazamaji wangu, limekubali kuchukua mafundisho yote ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kuchukua mafundisho yote ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu katika vitabu vya manabii, vitabu vyote vya manabii toka Isaya ukisoma habari zake zote, toka kitabu cha Musa ukisoma habari zake zote, habari za wakina Isaya, wa Yeremia, wakina Habakuki, wakina Zekaria, wote hao manabii walioandikwa katika kitabu cha Agano la Kale, kanisa la Mungu limechukua mafundisho yote hayo na kuliweka katika moyo wake na kuwafundisha waumini wake na kwa ulimwengu mzima. Bwana asifiwe sana. Lakini pia limekubali kuchukua mafundisho yote ya mitume ambao Yesu Kristo, wale mitume 12 ambapo tunavipata vitabu vyote vya Injili, vitabu vyote vya Injili, vitabu vya Mathayo, vitabu vya Luka, vitabu vya Marko, na nyaraka mbalimbali ambazo mitume wakina Paulo, wakina Petro waliandika. Kanisa la Mungu limekubali kuchukua mafundisho yote na kuyaingiza ndani ya mioyo yake na kukubali kuupelekea ulimwengu mzima. Ndio maana nasema hivi, kanisa la Mungu limekubali kuichukua Biblia nzima yote. Haleluya. Haleluya. Limekubali kuchukua Biblia yote nzima. Ni kwa sababu Yesu kama jiwe kuu la pembeni, yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa vitabu vyote vya Agano la Kale. Yeye ndiye aliyehusika kuandika vitabu vyote vya Agano Jipya. Kumbe kwa maneno mengine, linamwamini Bwana wake Yesu Kristo kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu kwamba neno lote lililoandikwa katika kitabu cha Agano la Kale na Agano Jipya ni neno linalotoka katika uwezo wa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kumbe kanisa la Mungu limejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo yeye mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Bwana asifiwe sana.
Na kwa sababu hiyo haliwezi kuchakachua neno la Mungu, haliwezi kuingiza mapokeo, haliwezi kuingiza mambo ambayo hayamo, ambayo Bwana wake ameyaweka. Hawawezi hata siku moja kuweka vitu ambavyo havimo. Wanachukua neno la Mungu kama lilivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie pia jambo lingine ni kwamba kanisa la Mungu linashika sabato ya kweli ya siku ya saba ya juma. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu alipoumba siku sita, akapumzika siku ya saba, na akaweka kama amri yake ya nne katika amri zake 10, ambalo akawataka wanadamu waweze kutunza siku ya sabato, kukumbuka uumbaji wake. Bwana asifiwe sana. Kukumbuka uumbaji wake. Sasa kanisa la Mungu la kweli ambalo Mungu amelikabidhi dhamana ya kupeleka ujumbe katika ulimwengu mzima, limekubali kwa hiari kutunza sabato ya siku ya saba ya juma. Kama vile manabii walivyotunza, na lenyewe linatunza vivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Kama mitume walivyotunza siku ya saba ya siku ya sabato ya siku ya saba ya juma, ndivyo kanisa la Mungu leo hii linaendelea kutunza vivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Unajua katika kitabu kile cha Ibrania 4 mstari wa 9 anasema imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Kwa nini? Watu ulimwengu, inawezekana ulimwengu mzima wanaweza kuwa wameiasi, wameitupilia mbali, wameiacha, lakini kanisa la Mungu lenye watu wake wataendelea kutunza siku ya saba ya juma, kukumbuka uumbaji wa Mungu wao, uumbaji wa vitu vyote ambavyo Mungu ameviweka katika ulimwengu huu. Hilo ndio kanisa la Mungu. Nataka nikuhakikishie kwamba ni alama ya kanisa la Mungu linatunza sabato ya siku ya saba ya juma. Tuliangalia huko nyuma, tukaangalia, tukapata ushahidi, tukatambua kwamba siku ya saba ya juma ni Jumamosi. Haleluya! Hiyo ndio siku ya saba ambayo Mungu alisimika. Hey, Bwana asifiwe sana. Alisimika tangu alipoumba dunia hii na vitu vyote, akaisimika hivyo. Ndio maana mwanzo wa juma leo hii dunia nzima inaheshimu juma lenye siku saba. Unafikiri siku saba hivyo kulikuwa na kikao fulani ambacho watu walikaa wakajadili wakasema hebu tuanzishe siku juma liwe na siku ya saba? No, ni Mungu mwenyewe aliyeianzisha. Na kwa sababu hiyo wale watu wote ambao walisikiliza maneno ya Mungu tangu dunia inapoumbwa waliendelea kutunza siku ya saba ya juma, kukumbuka uumbaji wa Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Ninawaalika watu wa Mungu kuingia katika kanisa la Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Na kutunza siku ya Sabato kwa sababu ni siku maalumu ambayo Mungu aliiweka kwa ajili ya kukumbuka uumbaji wake. Lakini pia tunaweza kulitambuaje kanisa la Mungu wa kweli? Kanisa la kweli linapigwa vita pia na shetani. Moja ya sifa ni kwamba shetani hana amani na kanisa hilo. Hana amani na kanisa hilo. Katika kitabu cha Ufunuo 12 pale mstari wa 17 anazungumza kitu kimoja cha pekee sana. Ufunuo 12 mstari wa 17 anasema hivi. Ufunuo 12 mstari wa 17 anasema hivi, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Shetani hapigani vita ovyo ovyo. Yeye ni makini sana, anajua analenga wapi, analenga wapi. Sasa hapa ukiangalia, yeye hapigani ovyo ovyo, anaangalia kwamba sheria ya Mungu iko wapi, amri za Mungu ziko wapi, maagizo ya Mungu yako wapi.
Hapo hapo ndipo anapoweka misaili zake. Hapo hapo ndipo anapolenga mabomu yake. Analenga silaha zake zote kuhakikisha kwamba wale wote wanaothubutu kufanya hivyo wanasambaratika. Wanasambaratika. Ndio maana anasema kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, yani kanisa, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Maana yake ni kwamba shetani anahakikisha kwamba watu dunia nzima hawazishiki amri za Mungu. Ndio ajenda yake kubwa. Shetani anahakikisha kwamba dunia nzima watu hawamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hayo ndiyo mapambano yake. Sasa anashawishi kwa kila njia. Ndio maana kanisa la Mungu, Mungu analilinda. Bwana asifiwe sana. Mungu analipigania na anasema kwamba atajaribu shetani lakini hataweza kwa sababu linalindwa na Mungu mwenyewe. Yesu anatuhakikishia kwamba kanisa la Mungu linalindwa kwa uweza mkubwa sana. Milango ya kuzimu haitalishinda hata Yesu atakapokuja mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Kumbe nitaka nikujulishe kwamba mpendwa mtazamaji wangu, ni kwamba shetani analiwinda kanisa la Mungu linaoshika amri na kumwamini Yesu. Na tunaposema amri ni zile amri 10 zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu kwa mkono wake, na linamwamini Yesu. Na kwa sababu hiyo katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 13 anasema hivi, sikilizeni. Mathayo 7 mstari wa 13 hadi 14 anasema hivi, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotovuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Kwa nini haya maneno Yesu aliyasema? Ni kwa sababu ile njia ya kwenda uzimani, ile njia ya kuingia katika kanisa la Mungu wa kweli imesonga. Imesonga sana. Imesongaje? Ni kwa sababu huyu shetani na majeshi yake yote na malaika wake waovu wamemiminika mahali hapo kuzuia watu wasiione hiyo njia. Wasione njia hiyo. Unapotaka kupenya uweze kuingia katika njia hiyo, shetani anakuja anasema, wewe utaweza, twende huku, twende huku, twende huku. Anashawishi watu wasione njia hiyo, anazuia watu wasione njia hiyo, analeta vishawishi wasione njia hiyo. Hizo ndio hila ambazo shetani anazifanya. Lakini Yesu anasema pamoja na hayo, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Mlango ulio mwembamba maana yake fuata tu, jiokoe nafsi yako kwa kufuata neno la Mungu. Ingia katika njia iliyo nyembamba, kwa maana wewe fuata neno la Mungu. Shetani atakapokushawishi usipite njia hiyo iliyo nyembamba, anakwambia unajua mimi nimeanzisha kanisa langu, nasema unywe pombe kidogo. Wewe rejea kwenye maandiko matakatifu. Je, Biblia inasema unywe pombe kidogo? Yeye atakwambia usiingie huko, mimi nitakupa wake wengi. Nitakupa wake wengi. Angalia, je, Biblia inasema watu waoane ovyo ovyo? Kumbe kuna mambo mengi ambayo shetani ameyaweka ili kuzuia watu wasiingie katika ule mlango ulio mwembamba, mlango unaokwenda katika kanisa la kweli, kanisa la kweli liweze kukuongoza kuingia katika uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa haya yote unatakiwa, ndio maana Yesu anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendao upotovuni. Mahali ambako shetani anawapoteza wengi, amefungua milango, amefungua mianya. Ndio maana wapendwa watazamaji wangu, niwaambie wazi kabisa, niwaambie wazi, Biblia inasema Mungu ameorodhesha vitu vya kula, vitu vya kula hivi, kula hiki, kula hiki, kula hiki, kula hiki. Imeonyeshwa katika maandiko matakatifu.
Lakini shetani anaingia katika mioyo, anasema hapana, Mungu ameruhusu kula kila kitu. Sasa hebu wewe kama kweli Mungu ameruhusu kila kitu, nenda kale kinyonga. Nenda kale kinyonga, utaniambia. Kwa sababu Biblia unasema Mungu ameruhusu. Na bahati mbaya sana sisi tuliopewa dhamana ya kubeba Biblia, wainjilisti, wachungaji na maaskofu, ndio tunaosema kwamba Mungu ameruhusu vitu vyote, wakati Biblia haijasema hivyo. Sasa wewe unayesema Mungu ameruhusu kula vitu vyote, sasa wewe uwe wa kwanza kula kinyonga sasa. Kwa sababu nyama ya kinyonga, rafiki yangu, ukila utakufa. Hata kunguru ambaye hata sisimiza wasogei kwenye maiti yake, wewe unasema kula vyote hivyo. Hii ni hatari. Hii ni hatari sana. Biblia tuifuate. Neno la Mungu tulifuate ili tujiponye nafsi zetu. Na kwa sababu hiyo watu wengi wameingia kuwa walevi. Ni kwa sababu sisi tunaobeba dhamana ya kuwahubiria watu tunawaambia kwamba kunywa kidogo mnadi usilewe. Kunywa kidogo maadamu usilewe. Lakini kanisa la Mungu la kweli litakwambia no, usinywe pombe. Usinywe pombe. Litakwambia no, usile nguruwe na panya. Litakwambia wazi, kwa sababu halipo kwa ajili ya biashara, lipo kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu ili aurithi uzima wa milele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Halipo kwa ajili ya kujipendekeza kwa mtu ili aweze kumfurahia. No, litaeleza ukweli. Wewe ni juu yako kufuata ukweli unaopatikana katika maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu. Hatupimi kanisa la kweli kwa kuwaona wainjilisti wamevaa makanzu. Hatupimi hivyo. Hatupimi kwa kuangalia wamevaa suti. Tunapima kupitia neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ndilo litakaotuonyesha hili ni kanisa la Mungu wa kweli. Mungu awabariki sana. Lakini nataka niwaambie, kanisa la Mungu ukweli kabisa linafuata maagizo ya Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20. Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20. Anasemaje? Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20. Anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na kutazama mimi nipo pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari. Kumbe kanisa la Mungu linawafundisha watu kuyashika maneno yote ambayo Mungu ameagiza. Haleluya. Halichakachui neno lolote. Litafundisha kama lilivyo. Litafundisha amri za Mungu kama zilivyo. Wale walioamini litawapeleka kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hilo ndio kanisa la Mungu, linafundisha yote. Halifundishi nje ya maandiko matakatifu. Lakini pia kanisa la Mungu hili lina kitu ambacho ni tofauti sana, ambacho ukiliangalia linafuata kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alisema. Angalia katika kitabu kile cha Yohana, katika kitabu cha Yohana 13 pale mstari wa 4. Yohana 13 mstari wa 4 anasema nini? Yohana 13 mstari wa 4 anasema hivi, Yohana 13 mstari wa 4 anasema, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni. Basi akajifunga kiunoni, akawatawaza miguu. Ukiendelea habari zile, anasema akawatawaza wanafunzi wake miguu. Sasa alipokwenda kwa Petro akamwambia, Petro, hebu nikutawaza. Akasema, Bwana, mimi huwezi kunitawaza wewe miguu. Unaona? Huwezi kunitawaza mimi miguu. Akakataa, akasema, kama sijakutawaza wewe miguu, basi wewe huna shirika na mimi.
Petro akagundua kwamba la, kumbe hapa nisipotawazwa sitakuwa shirika pamoja na Bwana Yesu, yaani hatutakuwa rafiki, hatutakuwa pamoja naye. Akasema basi Bwana, naomba unitawaze mpaka kichwa, miguu na mikono na viuno. Akasema hapana, aliyeoga sehemu yote imebaki ni kukamilisha miguu yake. Akamtawaza miguu. Basi Yesu anasema mstari wa 14, basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza ninyi miguu, imewapasa vivyo kutawazana ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea ninyi mtende vivyo. Bwana asifiwe sana. Hilo ni agizo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alitupatia. Agizo hili la kutawazana miguu ni agizo ambalo linaonyesha mshikamano wa watu wa Mungu, linaonyesha kujishusha na kunyenyekea, linaonyesha kwamba mimi si kitu, mimi si nani, mali zangu si kitu, nilikuja uchi na nitaondoka uchi. Lakini anaona kwamba thamani ya moyo wangu, thamani ya moyo wa mwenzangu ni kubwa kuliko kitu chochote kile. Haleluya! Na ndio maana hiyo tabia ya kutawazana miguu ni kujishusha, kunyenyekea, kuonekana wewe si kitu na unamthamini mwenzako. Bwana asifiwe sana. Kumbe tendo hili ametupatia Bwana wetu Yesu Kristo kama kielelezo cha pekee. Sasa kanisa la Mungu ulimwenguni linafuata kielelezo hiki. Linafuata kielelezo hiki. Na kwa namna hiyo linamheshimu Bwana wake, linafuata maagizo ya Bwana wake kwa sababu aliliagiza. Mahali kokote ukitaka kujua kanisa la Mungu, nenda mahali ambapo unakuta watu kwa namna ya pekee wamekubali kutawazana miguu, matajiri kwa masikini, wanaume kwa wanawake, wote wanaheshimu agizo hili kwa sababu ni agizo la Bwana wao. Bwana asifiwe sana. Hilo ndio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu lina mambo kama hayo, limekubali kufanya hivyo. Na pia niwaambie jambo lingine, kanisa hili la Mungu limekusanywa na Bwana mwenyewe katika maeneo tofauti tofauti. Unajua Mungu anatutafuta sana watu ambao sisi tuliodharaulika, kama wimbo wetu mkubwa hapa, ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu, kwamba Yesu ndiye anayetutafuta wapendwa. Tuliharibiwa na shetani, tulitupwa katika magereza ya shetani, na shetani alitutumia kutunyanyasa katika ulevi, katika umalaya, katika ukahaba, katika kila nyanja za ulimwengu huu ambazo ni anasa. Shetani alituingiza katika mashimo hayo. Lakini upendo wa Mungu wa ajabu, wa ajabu sana, ambao haangalii sura ya mtu, haangalii umbo la mtu, haangalii mali za mtu, yeye anaangalia roho yako. Anatafuta watu wake kila sehemu, kila mahala. Kumbe kanisa la Mungu limewavuta watu kila maeneo, kila sehemu na kuwaweka pamoja. Bwana asifiwe sana. Angalia katika maneno haya ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anayasema katika Ezekiel 34 mstari wa 11. Anasema hivi, maana Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi mwenyewe, Bwana asifiwe sana, mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia. Kama vile mchungaji, mstari wa 12, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu. Mungu anatutafuta kwa sababu anatupenda. Waliotawanyika ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika, katika siku ya mawingu na giza. Bwana asifiwe sana. Mimi mojawapo, Yesu alinitafuta. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alinitafuta Yesu kwa huruma zake.
Alinitafuta akanivuta kwa wema wake, toka katika shimo, toka katika matakataka, toka katika mahali pabaya. Yesu akanivuta akanileta katika kanisa lake. Haleluya. Anasema hivi, mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, asema Bwana. Kumbe ukiingia katika kanisa la Mungu utalishwa chakula, chakula sahihi, chakula chema, chakula kizuri ambacho Mungu amekusudia ili kukunawilisha roho yako, kukunawilisha akili yako. Utalishwa chakula chenyewe. Nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Bwana asifiwe sana. Upendo wa Mungu anaita watu wake kuingia katika kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Upendo wa Mungu anawaita watu wake kuingia katika kanisa lake lile linaoshika amri zake 10 kama zilivyoandikwa na Mungu mwenyewe katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 hadi wa 18 pale anasema, usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala usifananishe na kitu chochote kilicho juu mbinguni, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Mungu anasema na wivu. Anasema kwamba usivisujudie wala kuvitumikia, lakini pia anasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kanisa la Mungu litatunza amri. Waheshimu baba na mama, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wala ng'ombe wala punda wala chochote alicho nacho jirani yako. Kumbe kanisa la Mungu litaendelea kutunza pale, na wewe unayeitwa utatunza amri hizo ambazo Mungu amekupatia. Lakini pia katika kitabu cha Mika 4 mstari wa 2 anasema, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Zayuni itatoka sheria na neno la Bwana litatoka Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Kumbe kanisa la Mungu linawakusanya watu toka kila sehemu. Watu watakuja kwa sababu kwenye kanisa la Mungu limekubali kubeba sheria ya Mungu, limekubali kubeba sanduku lenye amri 10 za Mungu, linamwamini Bwana wake Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hilo ndio kanisa la Mungu. Kumbe wapendwa watazamaji wangu wote mahali kote mliko, ninawaalika. Bwana asifiwe sana. Ninawaalika katika sehemu yote tujumuike kuingia katika kanisa hili la Mungu lenye kutunza amri 10 za Mungu na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili wewe na mimi tuwe salama. Yesu atakapokuja tusiwe na nongwa, tusiwe na itilafu, lakini kwa neema yake tu atatusimamisha na atatutunza katika kanisa lake. Nawaalika wanaume kwa wanawake, ninawaalika vijana kwa wazee kuingia katika kanisa hili la Mungu aliye hai, linalotunza amri zake, halichakachui neno lolote lile. Ninawaalika wote wakubwa kwa wadogo kuingia katika kanisa lake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema Yesu nisaidie kuingia katika kanisa lako? Leo nimetambua kwamba kanisa lako wewe Mungu lipo duniani. Lipo duniani. Linawakusanya wanaume na wanawake kila sehemu na kila mahala. Linawakusanya toka katika kila sehemu na kila imani, ili liwalete, liweze kuwaongoza na kuwafikisha katika uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema Yesu nisaidie kuingia katika kanisa lako takatifu? Wangapi wanasema hivyo? Mungu awabariki sana. Tusimame, tusimame, tusimame. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Kundi kubwa, kundi kubwa sana. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuombe.
Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru Baba kupitia kanisa lako, ujumbe wa kweli, ujumbe wa hakika unagawanywa katika ulimwengu mzima huu, unatolewa kwa ajili ya kuvuta wanaume na wanawake kukuona we Yesu, na siku ile utakapokuja ulipate kundi kubwa sana. Baba, ibariki Tanzania, bariki viongozi wetu, bariki watu wote katika ulimwengu mzima, wavute kwako, wakujue Mungu wa kweli na Mungu wa haki, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Amen. Mungu awabariki sana.
Njombe 2020.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Njombe 2020.
Mtazamaji, tunakaribia kufikia tamati ya matangazo haya ambayo yanakufikia hapo ulipo kutoka hapa mkoani Njombe. Mnasemaje kwa ajili ya neno?
Amen.
Amina. Anze, unaonaje somo?
Somo la leo linatia moyo kidogo.
Hakika. Bila shaka limekufundisha na pia limewafundisha Watanzania hususan katika kupita katika njia iliyo salama itakayotufikisha pale ambapo tumeahidiwa, sivyo?
Ndio, usiposhika sheria ya Mungu basi kula kinyonga.
Mtazamaji, tunafikia tamati ya matangazo, lakini kabla ya hapo tunaomba tupitie kwenye upande wa ujumbe mfupi wa maandishi ambao wewe umepata nafasi ya kushiriki na sisi kupitia mitandao ya kijamii ya Star TV kwa kuandika Star TV Tanzania, lakini pia kupitia nambari ya simu ambayo
0628 55 50 97.
naomba nianze na huyu anasema, mwanzo kulikuwa na Adam na Hawa wakawazaa Abel na Kain. Je, baada ya Abel kufa, je, Kain alimuoa nani? Anauliza. Na okay, kwa upande mwingine huko kwako Anze.
Anasema kwamba familia ya mzee Daniel Komote, tumekaa kituo cha familia tunawasikiliza kwa makini sana.
Asante sana, endelea kutusikiliza. Na anaitwa Moses Pasco anasema yupo Rungwe kule, bila shaka ujumbe wake umejirudia. Sijui huko kwako wanasemaje wa Tanzania.
Mwingine anasema kwamba anaitwa Clever Tarbani kutoka Mbeya na wapata vema.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo tunaelekea tamati ya matangazo haya ambayo wewe umepata nafasi ya kushiriki na sisi. Nikukumbushe kwamba nambari ya simu ya kushiriki na sisi ni
Ni 0628 55 50 97.
kupitia pia mitandao ya kijamii ya Star TV, Facebook, YouTube na vile vile Instagram, unaweza ukashiriki na sisi. Kwa niaba ya Godlisten Kitomari, muongozaji wa matangazo haya, akiwa sambamba na Victor Chacha, wakati huo nyuma ya kamera yuko Paul Masai. Mimi naitwa Dickson Kanyika, lakini niko na mwenzangu.
Anze Chikwanda.
Asante sana. Mpaka kufikia hapa sisi tunafikia tamati ya matangazo haya. Ni kusihi ungana nasi katika wakati mwingine. Asante na kwaheri kwa sasa.